My name is Joshua Kimilu. I'm a member of Parliament, Kaiti constituency, Makueni. I want first to thank the people of my constituency, Kaiti, whereby they made me to be who I am. And also, I'm thanking them because they make me to be ranked number 26 and also number 1 for the young MPs, those who are in first term. And I want to say what contributed to this is because I work closely with my people, and always any project I do in my constituency, I do a public participation. And something else which made me to my people to rank me that number is because in the sector of education, when I was joining the constituency in 2017, I did first, I went around doing research of my people, and there's a lot of the poverty level in my constituency is too high. So I decided to eradicate poverty in my constituency through education. And I'm sure my people are happy because what I've done in my constituency is that I always go every village. When I'm issuing bursary, I go personally village to village to make sure that I do public participation and I issue bursary for the poor people. Because the only way we can eradicate poverty is only through education. And that's one sector I'm happy because my people are appreciating me with, and also about electricity. When I joined my constituency, the electricity was around 20%, and now I've risen to 80%. Almost I'm going every sub-location, I'm making sure that there is an electricity network, and also roads. We have roads for Makueni County, for the county. But because I have a grader, I do all the roads in my constituency. So we are doing well in terms of development. And I'm happy because my people are appreciating what we are doing. And I want to say my plan is to make sure that Kaiti constituency is ranked number 1 through development, because I know what my people need is that they need to see development. And the one thing I want to say is about there was that narrative of relief food in Ukambani. In our area, Ukambani is a dry area. We don't get enough rains. So the only thing which we can eradicate poverty is nothing but education. Because if we educate our people, in fact, that will help us eradicate poverty in my constituency and also in my county at large. I want to say this, and I want to tell my people that the dream we have for our constituency, we are going to accomplish, and we are going to make Makueni or my constituency Kaiti to be in the higher levels. Because one thing I want to say is that, in fact, with the kind of poverty in my area, I cannot sit down and watch my people dying due to lack of food. And if we continue giving them relief, we are not helping them. But because personally, I have masters in community development, and I know the drivers of development, and I know how to interact with the people and how to know what they need, because we don't give them projects. They are the one who give us projects. I have 182 schools in my constituency. Out of 182 schools in my constituency, already we have done projects in 142 schools. We are left with only 40 schools. And for this 2021 budget, we are going to complete. So the best thing I can say, and what I can say is that we work close with my people, we interact well, and my plan is to take my constituency to another level. And I'm telling my people to support me, to continue giving me support, the one they are giving me, and I'm going to work with them. I'm going to listen to their grievances. I'm going to listen and get their views. And also I interact with the youth, because they elected me when I was 34 years. And at my age now, this is the right age for the people, for me to interact with the youth, because the youth agenda in terms of sports, every year I do a tournament, I interact with the youth, I hear their views, and like every year we give motorbikes to teams. Last year I issued 6 motorbikes to every ward. They got a motorbike. Number 1, number 2, they got a photocopy machine. And also number 3, we gave them machines because we don't want to give them money. We give them, we want to empower them because we want to make them Get empowered through doing small businesses. And I'm telling you, in this country, once we give a youth a chance, we are taking this country into the right place. So I want to urge my colleagues, we consider the youth of this country, and I want to promise my people that I'm going to work with them close to make sure that we enhance development in my constituency. Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kaiti. Kwanza nataka kushukuru watu wa Kaiti ambao wamepeana maoni yao, tukakuwa namba 26 katika nchi hii, na pia kwa hiyo maoni yao pia tukakuwa katika wale ambao ni wabunge wako na miaka chini ya 40, nikakuwa kwa wale ambao wamechaguliwa 2017 kwa tamu yao ya kwanza nikakuwa namba 1. Nataka kusema kwa hii yote ni kwa sababu ya maendeleo ile nimeleta katika eneo langu, kwa sababu nikichukua hii constituency 2017 kulikuwa na watu walikuwa na malalamishi mengi sana ya kusema watu hawapati basari. Wale wanapata basari ni wale ambao wanaenda kwa masoko ndio wanapata pesa. Na mimi nikasema mimi nitakuwa nikitembea kwa kila kijiji, na mimi naenda kila kijiji nikihakikisha kwamba watu wangu wamepata basari. Nimesomesha watoto mpaka hata wengine wale wako day school pia nawasomesha na wachukua kwa nyumbani zao. Naenda nikitafuta kwa sababu niko na villages 72 na mimi nachukua miezi miwili ya kutembea kila kijiji nikihakikisha kwamba tumechukua watoto ambao wale ambao ni wako na hawana mapato, wazazi wao hawana mapato, wale ambao ni mayatima katika constituency yangu, mayatima wote nasomesha bure, hakuna kitu wanalipa, wote nawasomesha bure, na nimehakikisha kwamba nimekaa karibu na watu wangu, tunaongea tulete maendeleo. Ukiangalia upande wa stima, tumehakikisha ya kwamba tumepata asilimia ya 20 ya stima katika constituency yangu, lakini kwa saa hizi tuko 82% kulete umeme, kwa sababu mimi nasunguka, naenda kwa CS, naenda kwa PS nikihakikisha kwamba stima, mambo ya stima imeingia katika eneo langu. Pia barabara zote mimi hutengeneza barabara, hata zile ambao ni za county, mimi hutengenezea watu wangu kwa sababu wamenichagua kama kiongozi. Na mimi sitakangi ile ya kusikia ati hii barabara si ya national, hii ni ya county. Mimi natengeneza zote kwa sababu niko na mashine ya kutengeneza na nimehakikisha watu wangu wamekaa mzuri. Nataka wakati nimechukua kiti, nimeamua njia ile mzuri na kuongoza watu wangu ni kutoa umasikini katika eneo langu. Na nikauliza, nikafanya utafiti, nikafanya uchunguzi, nikapata kwamba njia ile naweza toa umasikini katika eneo langu ya Kaiti constituency, tuache kupatiwa chakula hii ya kupewa the relief food, ni kuelimisha wanafunzi. Na mimi nimehakikisha katika constituency yangu, mimi nasungukanga nikitafuta hata watoto ambao wamemaliza shule na wakakosa karo hawajaenda shule, na wachukua na wapeleka shule. Ukizunguka katika ward yangu, all the constituency yangu, kila ward utapata niko na watoto more than 100. Kwa sababu niko na Kimilu Foundation pia ambayo inasaidia kwa kusomesha watoto. Niko na CDF ile ambao najaribu sana nihakikishe haki imepatikana kwa watu wangu wa Kaiti. Kwa hivyo nasema tunaendelea na kufanya vile tunaweza, tuhakikishe kwamba hata wacha kukuja 26 tukue namba 1. Na nataka kuambia watu wangu wa Kaiti na washukuru sana kwa kusimama na mimi, na mimi nitaendelea na kusimama na wao. Chenye tunafanya Kaiti, kabla nifanye project yoyote, lazima niulize watu wangu. Watu wangu ni wao wananipatia vile wanataka tufanye. Niko na mashule 182 na nimehakikisha kwa saa hizi mashule 140 nimefanya project kwa kila shule, nimefanya kitu. Ile zimebaki kidogo, hii budget ya hii 2021 nitahakikisha nimemaliza. Najengea pia machiefs na masub chiefs maofisi, na nahakikisha maendeleo inaingia katika eneo langu. Na mimi hata vile unaona watu wangu wamesema, nakaa na wao kwa sababu hata kama ni kwa mazishi mimi naenda, wakiwa na shida mimi naenda, wakiniita mimi naenda.
Na mimi hufikia yule mtu wa chini kabisa, kwa sababu mimi nimesema sitaki kukua ati kuna watu wananizingira. Watu wangu wanajua mimi nakaa na kila mtu, na nasemanga mtu akiwa na shida akuje kwangu direct, asipitie kwa mtu, kwa sababu mimi ukaa. Hiyo ndio inanifanya kila mwaka nachukuanga miezi 3 ya kuzunguka kila kijiji nikijulia watu wangu vile wanaendelea. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba hata nauliza viongozi wote wa hii nchi tupatie wanarika nafasi, kwa sababu wanarika wako na ujuzi na wanaweza, kwa sababu tukiwapatia nafasi wanaweza saidia kuleta maendeleo katika nchi yetu, na hiyo ni mzuri. Kwa hivyo tunapotafuta viongozi pia wanarika wasiachwe nyuma, kwa sababu wakati nilichaguliwa nikiwa na miaka 34, na nataka kushukuru kwa sababu watu wangu wameona umuhimu wa kuchagua vijana katika uongozi, na hiyo itasaidia kuonyesha kwa hii nchi vijana wako na nguvu ya kufanya kazi katika watu wao.